Na mtazamaji, tunaendelea na mkasa wa mwanadada Rosie ambaye anasema dada yake alizuia yeye asiolewe. Rosie anasema dada yangu alizuia mimi nisiolewe. Kwa sababu gani? Kama hukufuatilia sehemu ya kwanza, basi tafadhali anza nayo ili wakati tunaendelea na simulizi hii sehemu ya pili tuwe tunaelewana zaidi. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Nezia Official Channel. Hakikisha una subscribe, una like, una comment na una share kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao wapate kujifunza. Hapa ni mwendo wa visa na mikasa. Tunaendelea na mkasa wa Rosie ambaye anasema dada yangu alizuia nisiolewe. Kama unakumbuka tulipoishia, Rosie anasema kuna siku dada yangu aliniambia nisome kitabu cha Iddi Makengo. Mimi nikawaza kama yeye anasoma kila siku hicho kitabu na hajafanikiwa, kwa nini mimi nihangaike? Basi nikapuuza. Lakini mwaka jana kama mwezi wa 5 hivi nilikuwa kwenye mahusiano na kaka mmoja hivi, ni daktari mwenzangu. Mahusiano yetu yalikuwa kama yana mwezi mmoja hivi, ila nilikuwa sijamwambia mtu yoyote. Niliamua kukaa kimya this time. Rose anasema kuna dada mmoja kwenye grupu letu la chuo akasema, soma kitabu kipya cha Iddi Makengo kama nawe unaachwa achwa, yaani kama mahusiano yako huwa hayafanyi kazi. Watu akamwomba kitabu akasema hapana, unatakiwa ununue ili uwe nacho cha kwako. Basi Rose anasema nilinunua kitabu na nikawa nimesoma. Kuna sehemu ambayo nilisoma katika kitabu hiyo imeandikwa kwamba unasikiliza zaidi marafiki kuliko mwanaume wako. Unawaambia kila kitu, wanaanza kumchambua mwanaume na kukushauri mambo mabaya. Na katika sehemu ya kitabu kuna sehemu inasema marafiki, ila mimi ilikuwa ni dada yangu. Dada yangu ndo alisimama kama rafiki. Nikaamua kusema ngoja ya mahusiano nisimwambie dada yangu, maana kuna vitu nilishaanza kuhisi kama kuna kawivu fulani hivi. Basi Rose anasema nikakaa kimya. Nimekaa kimya mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza ndio mwanaume amekuja nyumbani kwetu anataka kunioa. Dada amesikia tu kwa mama, akaanza kumlaumu mama, akanuna na mambo kibao. Ilifika moment mpaka akawa anasema sitakuja kwenye mahari. Rose anasema niliumia sana. Niliumia sana sana sana, nikawa najiuliza hapa kosa langu ni nini? Dada yangu kwa nini anakuwa hivi? Lakini baadaye nilikuja kupata majibu. Kwa sababu baada ya kama wiki mbili hivi dada yangu alimtafuta mchumba wangu na kujifanya nataka kuongea naye. Kiukweli nilicheka sana. Nilicheka kwa kuwa message aliyotuma mimi ndo nilikuwa naisoma. Nilikuwa na simu ya mchumba wangu wakati huo. Nikampigia dada yangu simu kwa kutumia namba ya huyu mchumba wangu. Kwa hiyo akapokea kwa haraka, nikamwambia acha kuhangaika. Acha kuhangaika dada yangu, nimeshapata elimu ya kutosha. Kama ulivyonishauri na wewe basi nunua kitabu cha Iddi Makengo ili uweze kusoma na uondokane na hizi habari za kuachwa achwa, kwa sababu umekaa hapo una hasira sana, huna furaha yako mwenyewe, ndio maana wanaume wanakukimbia. Dada yangu alijifanya haelewi. Alijifanya haelewi na akawa anakataa kataa, lakini mwisho wa siku nikajua tu hakuwa na nia nzuri. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza, ninavyotoa ushuhuda huu, ninavyotoa simulizi hii, mimi tayari ni bibi harusi mtarajiwa, kwa sababu mwanaume ameshakuja kutoa mahari na soon tunafunga ndoa na tarehe ya harusi tayari naijua. Dada yangu hana cha kufanya, amebaki na maumivu, lakini naendelea kumwombea na nimemsamehe kwa yote ambayo alikuwa akiyafanya, kwa sababu kumbe ni yeye ndiye aliyekuwa chanzo cha mimi kuwa navunja mahusiano yangu kila kukicha. Kila mahusiano yangu, kila mwanaume anayetaka kunioa, tukikaribia tu kwenye stage husika, ananikimbia na kuondoka zake. Nilikuwa nikisikitika sana, lakini nikagundua mchawi alikuwa ni dada yangu, kwa sababu alikuwa anazuia na alikuwa akiwatafuta wale wanaume na kuwaambia mambo ya ajabu ajabu. Lakini kwa sasa nimekuwa mtu huru na ninaweza kuendelea na maisha yangu, na kubwa zaidi namwombea dada yangu naye aweze kufanikiwa katika maisha yake ya kimahusiano. Na huyu ni Rosie na mkasa wake umeishia hapo. Mimi naitwa Nezia Morris, tafadhali nifuatilie kwenye mitandao yangu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram napatikana kwa jina la Nezia_Morris, TikTok kule utanipata kwa jina la Nezia Simulizi, kwa sababu huko nako kuna mambo mengi mengi mazuri. Usiache kunifuatilia huko, lakini tafadhali usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Tujiandae, kaa tayari kwa mkasa mwingine.